Now, before we go to comedy, I know you're excited. You want to have a great time here. I always say this. It's taken many years. Things just don't happen. I don't take it for granted that we can go to Malindi and we have 10,000 people attend. I don't take it for granted that we can go to West Pokot. We have people attending our shows and everywhere else we've gone. There's a time I came to Kisumu Girls to perform Shamba la Wanyama, Amezidi, the three of us, and Visiki. And those students were paying 50 bob. And I had only 30 students pay. And many years later, here we are at Lake Basin Mall. I don't take it for granted. And so I always say before we start, it's not me. All the glory and honor must go back to the Most High. It's never about me, it's about Him. If I take all the glory, I will be no more because He's a jealous God. Now, the same God who worked for me, I believe is going to work for you, all right? Now, rise up on your feet. We want to dedicate 2-3 minutes to God, and then we go straight, all right? Because the grace, the love of God has to surround you, then you touch the sky. Are you ready to go to the next level? Are you ready to go to the next level?
Wan wadhi ka Yesu.
Let's go.
Wan wadhi ka Yesu.
I can't hear. One worthy, yes. One worthy.
Oh Lord.
All right. Coming for you straight from Lake Basin, Kisumu City. We are so excited you could join us from all over the world. Thank you so much for watching Churchill Show. Show your love. Wapi nduru ya Kisumu. Great. Now, before I invite other comedians who are here, we came here and we found a lot of talents here. Let's put our hands for these guys. You're going to love these guys. Give it up for Kurutu and Afande.
Kurutu, afande. Kurutu ndiyo afande. Kwani mmenuna? Hapana afande. Kwani mmenuna? Hapana afande. Kurutu, afande. Kurutu ndiyo afande. Kwani mmenuna? Hapana afande. Kwani mmenuna? Hapana afande. Simama.
DJ, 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 DJ. Kurutu.
Afande sir.
Nyon piny.
Anyono.
Ng'ambui.
Ang'omo.
Umbui.
Aumo.
Kurutu.
Afande sir.
Wanaume wa Kisumu ni wanaume aina gani?
They work within 1.59, sir.
Wakioga,
1 minute 59 seconds, sir.
wakipigia dem simu,
1 minute 59 seconds, sir.
wakikula
1 minute 59 seconds, sir.
na wakitoa pesa kwa bank.
1 hour 59 minutes, sir.
Kurutu. Kurutu.
Afande sir.
Umeogopa?
Sijaogopa, sir.
Kurutu.
Afande sir.
Give me a definition of a slay queen.
A slay queen is any lady who is not your wife and she's not original, sir.
Nywele yake, magari anaendesha, nyumba anaishi, majina anatumia, kwa mifano
Si yake. Si yake. Si yake. Si yake. Achienge instead of Achieng, sir.
ingine,
Auma instead of Auma, sir.
Ingine,
Adhiambo instead of Adhiambo, sir. And last but not least, Akodhe instead of Akoth, sir.
Kurutu.
Afande sir.
Wakisii wanaishi wapi Kisumu?
Hey, Kibos, sir.
Nipe sababu.
Huko ndo kuna uwanja ya training, sir.
Kurutu.
Afande sir.
Waluhya wanaishi wapi Kisumu?
Obunga, sir.
Nipe sababu.
Huku ndo kuna visiagi, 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 sir.
Kurutu.
Afande sir.
Finally, Wajaluo wanaishi wapi Kisumu?
Hey, Milimani, sir.
Kurutu.
Afande sir.
Are you a Luo?
I'm a Luo, sir.
Who are some of your cousins?
Obama, Odinga, Uhuru.
Ingine? Ingine?
And last but not least, Miguu.
Kurutu, if you want a job in the county government of Kisumu, what are the qualifications?
Afande sir, lazima ukuwe na degree 8 and above sir.
Kurutu, kama unataka kazi ya kanjo kwa county government ya Kisumu, lazima ukuwe na qualifications gani?
Afande sir, degree 2 and above sir.
Kurutu, umeogopa?
Afande sir, sijaogopa sir.
Kurutu, Wakenya wakienda kuwatch ball na wamelewa huko, wanapuliza vuvuzela aje?
Afande sir.
Na the same same Kenyans wakisikwa na watu wa Alcoblow, wanapuliza ile kitu ya Alcoblow aje? Wanapuliza aje? Kurutu, wan kanye?
Afande sir. One Kisumu sir.
Nyon piny, ng'ambui, akoro garwa.
Anyono. Angamo. Agar.
Kurutu, koro piyo.
Afande sir. Abi.
Thank you very much, Kisumu.
Kisumu tuna talanta ama hatuna? What's your name? What's your name, sir?
I'm Ian Harel Kowiti.
Na wewe?
Ogada Ogada Philip.
We umetoka mtaa gani?
Mimi kwetu ni Migori lakini hapa Kisumu na stay Nyalenda.
Nyalenda.
Yes.
Ehe. Na wewe?
Nimezaliwa Ubunga, naishi Nyalenda. Niko na damu ya mlimani. Negative plus negative is equal to positive.
Let's appreciate it, Afande Kurutu. Thank you very much. See you in Nairobi.
Machakos, it's about time. Churchill Show live recording makes a grand return to the Ukambani City, Machakos, on the Saturday 9th November at the Machakos Kenyatta Stadium. Twende Macha. It's the Churchill Show Nova Edition. Tickets go for 1,000 shillings VIP and 500 shillings regular seating. Dial *229 *29# or *483 *82# to get your advance ticket or buy one at Mulei Supermarkets Machakos and Mlolongo or at Naivas Machakos. Churchill Show live recording experience in Machakos, Nova Edition. Saturday 9th November at the Machakos Kenyatta Stadium. Twende Macha.
From Nairobi, Ultimate Comedy Show love for Sammy Kioko.
Easy, easy, easy. Watu wa Kisumu, mambo vipi? Kama kawaida, kabla sijaenda mbali, kama wewe ni mwanaume na umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Na kama wewe ni mrembo na umekaa karibu na mwanaume mwenye kila saa akiona waiter anaangalia chini, mwambie concentrate. Ai, pia Kisumu. Unajua, before even go far, kama kuna kitu nimependa na nyinyi watu wa Kisumu, you guys are very generous. Jipigieni makofi watu wa Kisumu. Do you know, it's only in Kisumu, mahali ukiambia mtu ako na kitu mzuri, badala ya kukuambia asanti, anakupea hiyo kitu. Jana nilipatana na rafiki yangu wa kitambo anaitwa Oluoch. Nikamwambia, "Hey, Oluoch, uko na saa mzuri." Akaniambia, "Asanti sana Kioko, you can have it." Leo nimepatana na mwingine nikamwambia, "Hey, you have a nice jacket." Akaniambia, "In fact it's very hot, you can take it." Kwa hivyo nikajua ni mila na desturi ya watu wa huku, ukiambia mtu ako na kitu mzuri anakupatia. My brother, uko na mrembo mzuri? Fanya kitu, fanya kitu. Fanya desturi.
And you know, let me tell you, as much as generosity ni mzuri, kuna mahali generosity inaweza kulimit. Ni kama tu kukula kwa wenyewe. Ushaijua mtu akikula kwa wenyewe inakuanga ni ngumu atoke immediately. Lazima ubuy time ndio waone si chakula ilikuwa imekuleta. But sasa kuna kuanga na wageni wanakuanga creative. Akimaliza kukula hivi ndiye anaanzanga kuanza na mashida za nature. Ukimnawisha unasikia na hiyo ni mvua. Akiona hakuna response anaendelea. Hey! Na tumeongea sana 4 hours. Sisi tunaweza piga story. Mtu akiniangalia hivi hata hawezi jua naamkia kazi 5. Kama una believe that no man is limited, sema oh yes. Kama kuna mtu amesema oh yes, muulize what is your Fuliza limit? Kuna watu wanatoka bure. Na unajua kama apart from pastors na politicians, kama kuna watu wengine wanatumianga kizungu vizuri ni motivational speakers. But mimi sijaipenda vile motivational speakers wanafanyanga maisha ikae rahisi. Ushasikiza motivational speaker ambako ukitoka hapo unaona ni kama wewe ndio hutaki kuwa successful. Kama kuna motivational sitawahi sahau, alikuja nikiwa high school. That term bado 2 weeks tufanye exam. Akaingia akatoa, kwanza topic yake ilikuwa how to pass with flying colors. Number 1, change your attitude. Nikaandika. Number 2, love the subject. Nikaiandika. Sasa mahali aliniguza ni mahali alituambia when you get to that examination room, get in with a lot of confidence. When you get to that paper, be friendly, smile with it, just keep on smiling and you will pass. Mimi na ujinga yangu hiyo siku ikafika. Nikaingia kwa examination room. Kwanza nilianzia character dom. Nikachukua karatasi invigilator akasema now you can start. Ndio hiyo mimi. Page 1. Page 2. Bado I am still smiling. Page 3. Nikarudi tena page 1. Honestly speaking, kengele ilipigwa nikismile. Na wacheni, nataka kuongea na wanaume kidogo. Kuna tabia, tafadhali. Wanaume, please, ukiomba nyumba rafiki yako ulete mrembo, fanya kitu inaitangwa benchmarking. Tembelea rafiki yako a day before. Enda ujue anaishi aje, hii anaweka wapi, in case niitishwe hii nitatoa wapi. Jiprepare. Lakini wanaume, sijui kama una relate, sijui kashetani kanatokanga wapi siku ya mwisho. Umejipanga kwa nyumba ya wenyewe mpaka umeweka picha yako, everything. Msichana anakuja na kuambia can I have a glass of water? Unamtolea. Lakini kitu ndogo ya ujinga huwa inakuuza. Shoe rack. Kiatu yenye iko nje yako ni namba 6 na shoe rack zote ni 11. Hapo ndio mwanaume anachangingi career. Msichana unasikia, hey babe, kiatu yako ni namba 6, 11 zimetoka wapi? Oh, sijawahi kuambia. Nilikuanga hoka na hii ni dead stock. But kama mwanaume, unajua kunanga kitu mbaya, umeomba nyumba na ime backfire. Kwanza ikupate ulikuwa umeargue na rafiki yako mpaka time. Ati bro 3 hours nikikaa kuja. Alafu umepatiwa nyumba, uko pale umetulia, kila kitu iko ready, unachukua simu na text msichana, how far are you? Msichana na madhara unasikia I ain't coming. Kama mwanaume ndio rafiki yako asikubebe vibaya, lazima ukae kwa hiyo nyumba hiyo 2 hours. Lazima ukae hapo na uzime data. Na ukitoka unafanya desturi, unatoa cushion, unarusha huko, unasongesha meza. Na mkipatana kitu ya kwanza unaanzanga na disclaimer. Ah bro, thanks, iliweza. Thank you so much. Sam Kioko, that was my time. God bless you.
Show your love all the way from Meru, the tallest comedian we have, Cash Vaite Morome Yo. Give it up for Jasper.
Vaite Morome yo. Kia, I'm the OG. Where? I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kaveve na songa na big G. Masula kadhaa mimi ni POG. Kasmane Baita Morome yo. Sema yo.
Money baita morome yo.
Yo.
Money baita
1, 2. Yo.
Money baita morome yo.
Stop. This is Kisumu. You never know. You never know.
Sawa? Security muhimu. Sawa sawa? And because of that, sika madam. Unakaa ni kama hauna nyumba. Nataka by January ukuwe na kanyumba. Usiseme siku contribute. Sawa? Uniite housewarming. Sawa? Usiponiita nikuje ning'oe mawe yangu. Sawa? Jo Kisumo nang'o uru. Jo Kisumo urio nade? Jo Kisumo, do you want me to continue? You want me to continue? Sitaki mseme ati naringa na Kijaluo. Akukundenja alikuwa ananifundisha, by the way. Akukundenja amenifundisha kidogo, akaniambia ukifika mahali upate Wajaluo wanaongea na uelewi kitu wanasema, wewe kubali tu, sema tu eh. Wakisema tu sema tu eh. Ukiona ni kitu hauwezi agree nayo sema eh eh. Eh eh. Eh? Eh. Wewe sema hivyo tu, sawa. Hata unaweza uliza mtu, wewe by the way ulipata nini KCSE? Eh. Lazima Kijaluo ni international language, si ndio? Lazima. By the way, how low do I look? How low do I look? Is it a fail? Is it a 10? Nimeuliza this Jojo hivyo akaniambia, Jasper, uko sawa. Lakini hiyo kofia, hiyo ndio uache. Nikamwambia kwa nini? Najua unajaribu kukaa kama Raila. Yeah, well, there is only one baba. Unajifanya baba na huna hata mtoto. Hey. This Jojo. Talking of A, wasichana wa Kisumu. Eh. Yaani unaona msichana anakuja, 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 ni mrembo, yuko tu. Unaona tu ni mrembo lakini hutaki kumsumbua. Si ni mrembo? Ni mrembo kama wasichana wengine. Wacha apite. Yaani utamfuata ukiapologize vitu hujawahi fanya. Madam, I'm sorry about the Kenyan corruption. I'm sorry that you were colonized. You apologize. Ni warembo, si ndio? Ni warembo sana. Talking of beauty, let me tell you, kuna kitu inanisumbua. Wasichana, kama wewe ni mrembo, unajua saa ingine wanaume tunakaanga tunawasumbua, si ndio? Oh, wacha kupaka makeup, napenda wasichana wanakaa natural. But wasichana wanatuambia you don't understand. This is our thing, which is true. Wasichana wakipaka makeup ina enhance beauty, si ndio? Si ni kweli wasichana? Wasichana sema yo. Lakini ukipaka bwana, si upake vizuri. Unapata mtu amepaka yani kutoka juu mpaka chini ni vitu tu za ajabu. Amepaka mpaka imebaki na rolls. Unajua zile rolls za makeup. Anakaa yani unashangaa huyu kwani ametoka kwa kisiagi. Alafu weave amevaa ni kubwa kuliko kichwa yake. Ukimuuliza kitu aseme tu hapana, inaenda hapana. Huku hivi amenyoa akapaka. Anakaa ni kama ako surprise siku mzima. Ako surprise. Kucha ndizo hizo zimerefuka, yeye anafikiri yeye ni Cardi B. Wewe ni Cardi Y. Why are you doing this? Sio msichana kama huyo, alafu akuwe mrefu, alafu avae heels. Sasa wewe ni boyfriend yake, mnatembea na yeye. Uko huko chini. Ukimkasirisha kidogo kufanyia hata hivi unaona ni kama unachukuliwa na mwewe. Hey, wasichana. Wasichana ni urembo, si ndio? Kama unataka kutumia hizi vitu, makeup, cutex, kucha fake, at least jifundishe kutumia, si ndio? Hiyo ndio shida tuko nayo kama wanaume. Wanaume sema yo. Watu wajifunze kupaka nini? Makeup, si ndio? Ingia hata YouTube. Ingia YouTube, angalia tutorials, jipake vizuri. Ndio ukiona kasichana kanapita Adhiambo, kanakaa poa. Yaani mtoto mukindi mukinde. Mtoto sigindi siginde. Okay, wacha nijaribu kuelezea. Sioni kama mnaelewa. Mtoto ochue mochuere. Mtoto nyathi ya mpoi. Na Asanteni sana Kisumu. Thank you very much. That was my time.
Kosh. Waite, wenda chao.
Wow. You guys are looking good from up here. Am I looking good from down there? Yeah. But you guys are looking good. If you know you're a lady and you're looking amazing and you have the cutest smile in the building, can you just tell me, aw? In fact, kama we ni msichana na umekaa kando ya mwanaume mwenye hana ndevu, tafadhali mgeukie na umsalimie sasa sister. Kuna debate huwa nasikianga and I want to finish that debate right now today. Kuna hii kitu nikienda Mombasa, wapi, Nairobi, watu wananiambia ati oh, watu wa Kisumu sisi kama Wajaka tunajiona tuko na maringo, we are egotistic, ati tunajiona sana, tunajifanya ni kama sisi tunatoka America, which is true. Nikajiuliza ni nini America iko nayo yenye sisi hatuna? Kama ni White House wako nayo, si tuko na White House hapa Manyatta? Ah? Kama ni Texas City wako nayo, si hapa Kondele tuko na Texas Bar and Restaurant. Texas ni te? Ati oh, walikuwa na musician fulani alikuwa anaitwa Aaliyah, yule mwenye alikuwa anaimba R&B. Si sisi Aaliyah tunakula hapa kila siku. Aaliyah ni Ali. Ati oh, in America wako na intellects, wako na maprofessors, kwani sisi Anyang' Nyong'o ni mtu wa kinyozi? Saitan. Ati oh, in America ndio wanakuanga na watu wa kizungu, sijui people who speak English. Kwani hapa sisi Willis Ochieng ni mtu wa Giriama? Willis Ochieng, do you guys remember Willis Ochieng the word master? Mwenye anakujanga anasema, we don't say, listen, listen, we don't say warthog, warthog. We say warthog. Tuko sambamba? We say warthog. Unasikia? Listen, listen. We don't say Eliud, Eliud for Eliud Kipchoge. We say Elliot. Tuko sambamba? But imefika mahali as a lady ati unatembea hivi kwa tao, alafu mtu akuibie simu na Willis Ochieng alikuwa hapo kando yako, Willis Ochieng will not help you. Ati demu nyang'anywe simu hivi ha, alafu aanze kupiga nduru ati uwe, uwe, uwe. Willis Ochieng, no, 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 lady, no. We don't say oi, oi. We say guy. But do you know, venye hata tunavaa, sisi the way we dress, it's called lavishing under opulence. Hiyo ndio abbreviation ya LUO. We lavish under opulence, Luo. The way we dress, ukicompare na America. Mtu kama Barack Obama, si huyo ni baba? Raila Odinga, dress code ni the same. Angalia mtu kama Bishop TD Jakes, si tuko na Prophet Owuor hapa? Ama it's called a dress code. I also said I want to talk on behalf of my Kisumu ladies. I love Kisumu ladies because a Kisumu lady will give you what is called checks and balances. Ni dem mwenye hata as a man ukikuja kwa nyumba na umwambie, hey baby, you know what? I got a deal of 1.5 million from my last job. I was thinking, how can I invest this? Utasikia msichana wa Kisumu anakupea advice, anakuambia baby, you have 1.5. Kwanza na kijaka. Huo ni baby. Iwo alokora kusi wacha dear. Ati no baby, I have 1.5 million. Saitan. 1.5 million. Okay, aneno ni watim kama. Kaw 500,000 bondi ikete school fee. Alafu 500,000 modong baby, wanyalo nyiewo plot wager godo ot moro kae Milimani. Alafu the remaining 5,000 baby, I was thinking we could go me and you hapa chini Dubai, you invest in this business. Ladies and gentlemen, that has been my time. Kukude.
Machakos, it's about time. Churchill Show live recording makes a grand return to the Ukambani City, Machakos, on this Saturday 9th November at the Machakos Kenyatta Stadium. Twende Macha, it's the Churchill Show Nova Edition.
Tickets go for 1,000 shillings VIP and 500 shillings regular seating. Dial *229*29# or *483*82# to get your advance ticket or buy one at Mulei Supermarkets Machakos and Mlolongo or at Naivas Machakos. Churchill Show live recording experience in Machakos, Nova Edition. Saturday 9th November at the Machakos Kenyatta Stadium. Twende Macha.
Watu wa reggae wako wapi? Wapi watu wa reggae? Watu wa reggae wako wapi? Wako wapi watu wa reggae? DJ Pulo, DJ Pulo, DJ Pulo. Kisumu eh! Kisumu wa! Kuna watu wa reggae hapa. Iko watu ya reggae hapa. DJ, I'm in Kisumu and Kisumu is a city bwana. You cannot just play me any song. Nichezee kitu inakaa. You know, Kisumu is county number 40. Kisumu is county number 42. Yes, hata women ni size number 42. Stand up with us this song. Nichezee wimbo ya Kisumu City bwana. Ish. Ladies kubarikiwa nayo. At the size number 40. You know, locally, Kisumu women, your rate is very high. Lakini internationally, Akothee amechoma. Akothee amechoma. Mimi nakwambia Akothee ndio ameamua yeye hata kama haziko. DJ finya ngoma. Ushaiona mtu ana force wewe? Eh? And of course, you know, when I was coming to Kisumu, I had to Google something about the Luos. So I went to on Google, nikaandika Luo, ikaniuliza, did you mean Raila? And from that note, I decided, let me see what are synonyms. Because we are here in Kisumu, we have to educate the country. A synonym is a word that has the same meaning with another word. For example, the synonym for beautiful is cute or gorgeous. The synonym for small is tiny. Words that mean the same thing. Synonym for leader is? The synonym for a leader is? Raila. Ati? Black. Wase sijalipwa bado. Msichome. You know, those are synonyms. And of course, sisi wa Kenya, hakuna biashara tunakataanga. Hakuna biashara tunafanya nini? Tunakataa. Bora iko na? Bora iko na? Bora iko na kakitu. Wakenya mahali wameona pesa. You know, like 2 months ago, nilikuwa nimeenda kwa road show na anko yangu. MC akasimama kwa road show, truck imesimama, wakasema kwamba tuko na t-shirt ya kupeana kwa ule mtu ambaye atakula mayai ambaye haijapikwa. Jamaa mmoja akajitokeza, akagongewa mayai pa, akakula mayai. MC akasema kuna mwingine hapa anaweza kula mayai bila kupikwa. Sasa tunapeana t-shirt na 1000 kwa kila mayai. Kwa nimesimama na anko yangu akaniambia, wekelea nyama. Pigia mtu awekelee kanyama. Akaingia kwa stage, sema nitakula kreti moja. Si kreti moja ni 30,000. Aya, si huyu apatiwe pesa aweze kushikilia kwa sababu siwaamini. Akagongewa kwa kwanza, ta! Akakakunywa 1000. MC akasema amepiga ya kwanza, aendelee asiendelee? Akagongewa ya pili, akakakunywa. Akagongewa ya tatu, nikasikia fanya Ado wa nyoba, si lazima mtafute pesa by all means. Nikasikia mko na do. You know, but there's no difference between a Luo and a Kikuyu. You guys have pride as we are arrogant. Sisi wote tunakataa the same thing but different language.
Ukisikia Mkikuyu anaenda kwa hoteli anasema, "How much is bed and breakfast?" Anaambiwa 5000. Kinuthia anasema 5,000. Usingizi. Na saizi nimeingia saa 5. So give or take nilale saa 8. So saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, 6 hainipataki kwa kitanda, si ukate uniachie na 2000. Asubuhi unaweza ashia mtu mwingine alale. And that is how we don't sleep. A Luo man will refuse, but maswali mengi utasikia 5000. Do you have AC? Hamuna. Na bado unaitisha 5000. Do you have Wi-Fi? How many Mbps? 10. 5000. Uko na wasimu? Do you have a bathtub? Hamuna. 5000. Omondi, twende tulale kwa gari.
Hey, yawa sweetona, the only flyover in Kondele, the only virgin in
From Kisumu, let's appreciate CBK Group.
Mbuta ino bunga, nataka toa wewe Nyeri, nilete wewe Kisumu via International Airport, the land of Lupita and Obama. Ah, yeah.
Kisumu, what do you say? I can't hear Kisumu, what do you say to CBK Music? What's the meaning of CBK?
Creative Band Kenya.
Aha.
Yes.
Na mmetoka wapi? Mlianza lini?
Si tunatoka hapa Kisumu.
Kisumu wapi?
Hapa tu Kisumu, Obunga.
Obunga.
Obunga Massive.
How long have you been singing, by the way?
We've been together, this is our fifth year.
Fifth year.
Yeah, this is our fifth year together as a band.
Mmeimba nyimbo ngapi?
Tuko na album out, tuko na singles karibu 20, na tuko na over 100 unrecorded.
How come we've never heard you guys?
Don Kisumu sewinjoa. Nairobi we wadhi konka. Tume Kisumu wanajua mziki ni yetu ya Kisumu. So it's about time we take the music outside.
Wow. Are you ready to release them to the world? Because after today, they're going to be superstars. You know that? And I wish you all the best. I'll tell you something I always tell guys. When we're starting with Sauti Sol, just like you guys, Yunasi had the band when they did their first song, just like you did here on stage. Don't leave each other. All right? And when you go to the US, because I know you love European tours, don't forget we started Obunga. And when you get there, come back, nurture other amazing guys from here. All right?
Rambanya ingena gombo bedo kodi, Rapudo ingena gombo kalo kodi, Rambanya ingena gombo bedo kodi, Rapudo ingena gombo kalo kodi, kiuno kimekandwa, cheki vile anavyoinengua, ananiachana tamaa, huku mie nabaki kulalama. Mwanadada hapo njiani mimi nakufuata gama, mwanadada hapo njiani mimi nakufuata gama, oguro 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 ete rambanya ai, rambanya ai, rambanya rambanya rapudo oguro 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 eteko rambanya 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 rapudo. Dhako madhitedo